Kwa mwaka 2023 nimepata bahati kubwa sana kuweza kufundisha wafanyabiashara wengi na ambaye ni matop katika kampuni nyingi za network marketing, tofauti tofauti za network marketing, kuanzia Neolife, Forever Living, BF Suma, Edmark na kadhalika. Nimepata nafasi ya kuweza kutrain, na kuna changamoto nyingi sana ambazo nimekuwa nikikumbana nazo kuanzia kwa hao leaders, top leaders, na kwa hao ambao tunasema ni downliners kwenye hizo team za hao top leaders. Kitu ambacho nimekuja kuobserve, most of top leaders they are performing well kwenye biashara zao kwa sababu ya experience walizokuwa nazo, lakini wengi wao pia ni vigumu kuweza kukopi na changes mbalimbali za sasa hivi katika ufanyaji wa biashara, hasa kuanzia kwenye kufanya biashara kwenye mitandao ya kijamii. Wengi hawana skills za kuweza kutengeneza content ambazo zitakopi na industry. Wengi hawana tunasema skills za kuweza kutengeneza offer ambazo zitasaidia kuweza kuuza bidhaa zao kwa wepesi. Ndio maana kwa sababu unakuta challenge inakuwa nyingi. Yaani tunasema mbinu ambayo imebaki kwa wao kuweza kufanya vizuri ni kuweza kuendelea kufanya zaidi, lakini sio kwa ubora ambao unahitajika. Ndio maana utakuta mtu anaweza kaingiza mtu kwenye timu yake, yanachobaki kuweza kumwambia huyu downline yake au huyu mfanyabiashara mpya ni pigia watu wengi simu zaidi, fanya matangazo ya kulipia, lakini hivi vitu atavifanya ndapo hajui jinsi ya kuweza kufanya katika ubora ambao unahitajika. Ni kwa sababu most of us bado tunafanya biashara katika experience ambazo zimepitwa, tunasema ni traditional ways of marketing our business au conducting our business, na tunashindwa kuweza kukopi na hali ya sasa hivi ambayo inabidi uweze kufanya biashara kisasa zaidi. Ndio maana tunakuwa na timu nyingi, ma top leaders wengi wanakuwa na timu nyingi ambazo tunakuta badala ya kuweza kutengeneza leaders pia wengine, tunatengeneza watu ambao ni mizigo kwenye biashara zetu. Watu wanalalamikia timu, wanalalamikia viongozi wao, wana roho mbaya, hawatusaidii na vitu, lakini sio makosa, sio ya kwao, ni kwa sababu wao binafsi pia bado hawana hizi skills ambazo kwa sasa hivi zinaweza zikawasaidia kwa wao binafsi, lakini vile vile hata kwenye timu zao. Na kuna watu wengine ambao wana nafasi kubwa kwenye hizi biashara za mtandao, lakini kipato ambacho wanakiingiza hakina tofauti na mtu ambaye ameweza kuanza biashara kwa sasa hivi. Titles zinawabeba, lakini in real sense ukienda kwenye kuangalia kipato ambacho wanakiingiza kwa sasa hivi ni kipato ambacho sio cha kuridhisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile skills ambazo wanazitumia kuweza kuoperate kwenye biashara zao kwa sasa hivi zimekuwa outdated, hazikopi na mazingira ambayo tunao kwa sasa hivi na competition ambayo ipo kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa leader yote ambaye unanisikiliza kwa sasa hivi, nikwambie tu usioperate biashara katika namna ya zamani, miaka ya nyuma ambavyo ilikuwa hakuna ushindani au watu walikuwa hawana uelewa kuhusiana na hizi biashara. You have to learn new skills. Sio personal development tu haitakusaidia. Hizi zitakumotivate, zitakupa hamshamsha kuweza kufanya biashara, lakini you need extra skills kuweza kupata extra result kuanzia kwako na kwa downliners wako walioko chini yako. Na maana umenipata. Jifunze, jifunze, jifunze. Usiachie hapo ulipo au usiridhike na experience ambayo ukasema kwamba najitosheleza. Hapana, you have to learn new skills endapo utakapopata extra results kwenye biashara yako na kwenye timu yako.